Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, wa ba'du. Watukufu Islam, hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa rehema zake kwetu, ambaye katuwafikisha ndani ya muda huu kuiswali swala hii ya Ijumaa. Tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala aikubali swala yetu hii na ailipie daraja 27. Watukufu Islam, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kusema machache. Nadhani kwenye dakika 10 tutakuwa tumefikia. Ikiwa mtakumbuka vizuri, tulikuja hapa tukawaageni kwa ajili ya safari ya hija, na mkawa nyinyi ndio mwanzo wa kuagana kwenye maeneo yetu haya Kidoti hadi kule nyumbani. Kwa vile nimekwenda na nimerudi na tumeweza kukutana, kutakuwa kuna umuhimu wa kuelezana machache. Walillahi alhamdu, safari yetu tumekwenda Maka hadi Madina na tumefanya yote ambayo yanastahiki kufanywa, na tumemwachia Mungu kama ni Mungu azikubali ibada zetu kwa rehema zake, si kwa sababu ya ukamilifu wa yale tuliyoyatenda. Na ikiwa mtakumbuka vizuri, miongoni mwa yale tuliyosema ni pale ambapo umepata taarifa mtu aliyekwenda hija karudi, basi fanya jitihada za dharura uonane naye na umtake akuombee dua. Lakini pia kama kaja na maji ya Zamzam, basi akupatie kidogo kwa ajili ya kunywa, ya kujipaka sehemu zenye matatizo ikiwemo macho, kunawia macho, na pengine una tatizo la pua, hata kuingiza kwenye pua ingawa ni vigumu, ukavuta kwa pumzi. Inshallah Mungu anaweza kujalia kuwa hiyo ni tiba, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokwenda hija, hija yake ya mwisho, Hijjatul Wadaa, alichukua maji mengi kabisa ya Zamzam. Kwa wakati huo Madina ilikuwa hayapo kabisa, hakuna miundombinu ya kuyapeleka, kwa sababu sasa anapelekwa kwa magari, yanasafishwa na yapo kama alivyokuwepo kule Maka, isipokuwa Maka ndo yapo kwenye kisima yenyewe. Kwa hiyo Maka yako mengi zaidi, lakini walillahi alhamdu, mahujaji wote wanakunywa, wanachukua na maji bado yanabakia, wala hatujapatapo kusikia kuna mapungufu. Sasa watukufu wa Islamu, ikiwa tutakumbuka vizuri, mwaka jana niliporudi baada ya kuona kuna kitu tumekosea, nilikuja hapa kama ni mwalimu na kuwasalimia, lakini pia na kuwakumbusha. Mimi ningelikuwa ni mwanamuziki na mumenitegemea ninaweza kuimba, au mimi ningelikuwa ni kocha na mnanitegemea kwamba ninaweza kuchezesha na ushindi ukapatikana, bila shaka mngelikuwa mnafuatilia kusafiri kwangu na kurejea kwangu na kuona kwamba ipo haja yule kocha wetu tukamuone, yule mwanamuziki wetu tukamuone. Wallahi thumma wallahi, tatizo lile bado lipo, na ninawaoneeni huruma sana. Mimi kama ni mimi kama ni mwalimu katika jamii hii, kuondoka hadi kurudi hufuatii taarifa zangu, na kusikia kwako nimerudi hakuna umuhimu kwako kwangu, angalau kuiona sura yangu si nzuri. Hata Magufuli alisema mimi kwa sura sio mzuri, na mimi kwa sura sio mzuri. Sawa, huna haja ya maji ya Zamzam, basi hata dua huna haja. Nakusudia kuwazindueni ndugu zanguni, tunasahau. Mtu mzima hapigwi mkwaju, lakini akikumbushwa akumbuke. Hivyo mimi kuwepo kwangu sileti faida kwenu, na kama kuwepo kwangu sileti faida kwenu, basi mimi naona kuwepo kwangu naleta faida kwenu, na siku ya kuja kuondoka dunia hii itakuwa ndiyo mwanzo wa kupata hasara. Tusifanye makosa kama haya. Sijui tunafahamiana ndugu zanguni. Utaona tabu kama mtu mzima kulaumiwa, lakini tunavyofanya sivyo. Hivi tunavyofanya sivyo. Mwalimu katika jamii kusafiri akaondoka akafika kurudi, unasikia amerudi, na kama hujasikia kwa nini hufuatilii? Unashindwa na mtu wa mchezo. Leo angeliingia mwanamuziki hapa, awe mwanamme mwanamke, basi wanachama wote wa shetani wangelikuwa nafuatilia yuko wapi, yuko wapi, na wangeliona ufahari kabisa kwenda kupiga picha pamoja naye. Na mifano hii ni ya wazi kabisa. Wanakuja wana muziki wengi na watu wanajisifu tena kwa pesa, nimepiga muziki, nimepiga picha na mtu fulani. Jamani, nyinyi mnashindwa tokea juzi nilipokuja Ijumanne kuja kuniona, angalau kupata kuwaombeeni dua, sina la kuwapa pesa, sina. Ina maana hapa Kidoti kikawaida angelikuja mchezaji mzuri tu wa mpira, basi wanachama wote wa mpira wangelishughulika na kutaka wamuone, wala hawana lolote watakalolipata. Ndugu zanguni, ninamnasihini, hili ni kosa, nalikariri tena, tusirejee makosa kama haya. Laula ulamau laswara nnasu kulluhum kalbahaim. Nisiwe mwalimu kwenu, lakini sikuwa mimi sababu ya kupatikana msikiti huu. Ninawakumbusheni, hata kama utaona tumewalaumu, lakini hili ni haki, nimwambieni hili ni kosa. Kama wewe ni mwanafunzi, huwezi kwenda kumwona mwalimu mpaka mwalimu akuone wewe. Hebu fikiria kiakili, sawasawa hilo unalolifanya. Lau kama nyinyi mungelikuwa ni watoto wangu, wakaja baadhi ya watoto kuniona, baadhi ya watoto wakawa hawajaniona mpaka nikawaona wao. Hebu fikiria kama wewe ni mzee, utakuwa una mawazo gani? Tuko sawa jamani? Una watoto, waliposikia baba kaja, wengine wamekimbilia kukuona, wengine wakaenda na shughuli zao mpaka wewe ukawaona. Utakuwa una dhana gani juu ya watoto wale ambao wamesikia baba kaja na hawakuweza kukuona?
Namalizia hili la mwanzo kwamba hivi tusifanye, ni aibu hii. Jueni thamani ya mwalimu katika jamii. Mimi kule Maka niliko kuweko na Madina, nilikuwa nikikutana na watu wa Madina, tukizungumza kidogo, wananiuliza we ni nani? Wanasema wanaoyasema si mazuri kuyasema kwa sababu si lengo sifa. Mpaka karibuni siku mbili kuondoka, nikazungumza na Waarabu wawili, wakasema we una haki ya kupewa mke hapa Madina. Watu wa mbali wanajua thamani ya mwalimu baada ya kumuona namna alivyo, baada ya kumuona namna anavyotamka, basi wamesema we una haki upewe mke hapa. Nikasema sitaki mke hapa, wallahi thumma wallah. Wamesema hivyo baada ya kuhojiana namna ya taaluma ilivyo, namna tunavyokwenda, wasema wewe una haki upewe mke hapa Madina. Wanajua thamani ya mwalimu, sisi wenyeji tunajua tu, tunakosa kujua thamani ya mwalimu. Kwa hiyo tunawakumbusheni, tumekwenda tumerudi. Mwenye kutaka ya ziada kuna nini, ya hija mara hii ikoje, basi huyo tutazungumza kwa wakati wake, lakini tunalolisema kwa ujumla, tusifanye makosa kama haya, sivyo hivi, huu si wema. Tunafahamiana jamani? Hata dua hamuhitaji, pesa za kuwapeni sina, lakini hata dua hamuhitaji. Miaka yote tuliokuwa tunasuguana tokea tuko pamoja kule mpaka likatokea lililotokea tukiwa hapa, jamani, hatujajua thamani ya mwalimu. Mimi si malaika wala sio mtume, lakini nimejifunza kutoka kwenu mafunzo makubwa sana. Sijashuka ile kutokuja kwenu wala kutojali kwenu wengi wenu, basi kumenikumbusha pakubwa sana na kumenipeleka mbele. Lakini tunasema kama tulivyosema mwaka jana, Mungu atuongoze, Mungu atufahamishe, tuone haki na tuweze kuifuata haki. Hili ni moja ambalo tunasikitika sana kwamba hali yetu ndiyo hii. La pili, watukufu wa Islam, ninawakumbusheni kwamba vyuo vyetu, baadhi ya vyuo vyetu, yani baadhi ya madrasa zetu zinazalisha wana music, ili tulijue. Baadhi ya madrasa zetu hizi za kidini zinazalisha wana music kwa kisingizio cha kaswida. Kabla ya kuondoka hapa kwenda Maka, kwa siku moja kulikuwa kuna mlio wa ngoma ambao sheitani kaweka bendera. Kwa upande wa jina watalijua wenyewe zaidi ni jina gani, lakini sisi kama ni sisi ni wajibu wetu kusema, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, laisa minna, si mwenzetu, man lam ya'mur bil ma'rufi, yule ambaye haamrishi mema, wayanha anil munkari, na akakataza mabaya, wayarif lialimina haqqahu, na akaweza kujua kwa yule alimu wetu haki yake. Ukiwa hujui haki ya mwalimu, basi Mtume anasema si mwenzetu. Na hii si mwenzetu si kwamba kichama, labda hako kwenye chama chako, kwa maana umepita njia nyingine kabisa, sio njia inayotakikana kupitwa. Nikisema hivi tunasema kwamba mwalimu anajitahidi sana kusomesha kwa tarajio ifike wakati akae kitako mwanafunzi akae juu ya kiti cha mwalimu kusomesha. Lakini wallahi thumma wallah, Kidoti hii kila kukicha tunashuhudia hali mbaya kisha mbaya kisha mbaya. Na tukisema Kidoti kwamba haya mambo yameanza mbali, haya tulikuwa tunayaona kwa Mahonda, kuna vyuo vishakuwa vya ngoma, tukaanza kuyaona Nungwi na yakawa yanatangazwa kwa kasi zote.
Tukaanza kuyashuhudia baadhi ya maeneo kwamba vyuo vya Qur'ani vinaimbisha kasida, mwisho sasa vimeishiwa, vinaimbisha nyimbo za kiharusi kupitia minanda. Namwambieni ndugu zanguni katika imani, miongoni mwa maharibiko makubwa ni mtoto wako kuwa mwimbaji, ni mtoto wako kuwa ni mwimbaji. Kwanza kwa upande wa mwanamme, kama atachukua tabia hii ya kuimba, anakuwa ni mal'unu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, laana Allahu almutashabbihina min arrijali bin nisai, amewalani Mwenyezi Mungu wanaume wenye kujishabihisha na wanawake. Leo vijana wetu wale wa madrasa, vile vibarobaro kuingia balighi na kuendelea mbele, ndio wamekamata maiki wanaimba nyimbo za uharusi ambazo ni nyimbo za mama zao. Imefikia wakati mzee ana mtoto balighi, ndo anakaa kitako, anajisikia raha mtoto wake mwanamme kukata viuno, kavaa kikanzu chake na kikofia, mwenyewe kakamata maiki anaimba. Na waulizeni, mumewaona hamjawaona? Wallahi limensikitisha kweli kweli lile, kwa sababu nimepata nafasi ya kwenda kuliangalia Maka, kuwaona watoto wa mwalimu fulani kisha mwalimu fulani wamekamata kazi ya laana, kazi ya kina mama, hawajui la kulifanya maskini. Na hili ndilo tunalosema kila siku, tusomeni, tusomeni, tuwasomesheni vijana hawa, hawatojua la kulifanya. Timu za mipira viwanja vishazidiwa hivi sasa, kila mtoto hamu yake aimbe. Tutafikia wapi ndugu zangu? Hakuna kasida sasa, tunasema kuna nyimbo, tena nyimbo mbaya kuliko za wale wana music, kwa sababu mtu anaimba anamtaja Mungu, aonekane kwamba huyu yuko kidini dini. Leo ukiangalia Kidoti hii tuliyokuwa nayo, linapofanywa hili la mnanda ambalo shabaha yake ni siku ya harusi, watu waje wafanye maasi usiku na mchana, basi wale watoto wote wa madrasa ndio utakaowakutia. Wallahi, kama kuna mwizi anaweza kuiba mchana huu ambao unapigwa mnanda. Nimepita miji mbalimbali katika kuaga baadhi ya watu siku niliondoka, ndiyo siku ambayo kulikuwa kuna minanda hapa Kidoti kama ndiyo kituo kikuu. Basi niliona kwamba kama yupo mwizi anaweza kuiba nyumba nyingi, tena anaweza kuiba mpaka vitanda, baadhi ya mitaa kaingiza garini, kwa sababu wake zetu ndio wanachama na wafanikishaji wa hilo, lakini na wari wetu na wale vijana wetu barobaro ndio ambao wamezunguka duru. Anafika mwanamke kukata viuno, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kamchukua mtoto wake anamkatisha viuno mbele za watu, mtoto wa Kidoti aliyesomeshwa chuo cha Kidoti kafika kuwa mwanamuziki. Na hawa wote hawa ndio wanaotarajiwa hapo hapo mbele kuingia makundi yale makubwa makubwa ya kina Zuchu na kina Alikiba huko. Sasa ndugu zanguni katika imani, nimekusudia kuwazindua, sina mengi ya kusema kwa sababu siko vizuri, kwamba vyuo vyetu, baadhi ya vyuo vyetu vinazaa wana music, hakuna kasida. Walimu wa madrasa waimbisha watoto kasida, mnaanza kuwaimbisha nyimbo za music mapema. Yule mwenye sauti nzuri basi kesho utamkutia keshachukuliwa kwenye kikundi cha ngoma. Na hivi sasa dunia iko wazi, sisi tukirusha ya kheri, mwingine anarekodi anarusha mabaya, na huyu kwa vile kashirikiana na shetani, shetani anafanikiwa zaidi. Wewe fikiria kama una online TV, kinachokuja ndicho unachokirusha tu, dhambi ngapi unapata? Akiangalia mtu anapata dhambi. Leo Kidoti hii kina mama watoto wetu wanakata viuno jahara nasi. Mumewaona wale, hamjawaona?
We unajisikia vipi kuwa una mtoto wa kiume anakata viuno, anaimba mbele za watu, hana haya, kawa na uso wa mnyama? Unajisikia vizuri? We unajisikia vizuri kuwa una mke anakata viuno mbele za watu? We unajisikia vizuri una mtoto wa kike wa kumhifadhi uliyeahidiwa pepo na kuwa karibu na Mtume, kama utamlea kwa maadili mema mpaka akaozeshwa? Leo umemwachia anaimba. Hebu semeni, tuna makundi mangapi Kidoti hii ya ngoma? Maana ile dufu ya popopo ishapitwa na wakati sasa, imekuwa ni ya kufanya ghasia nyingine tu. Tuna makundi mangapi hapa Kidoti? Bwana mmekaa kimya. Makundi matatu. Mnaweza mkayataja? Si lazima utaje watu, maana kule sehemu nyingine limeanza kundi la wajane, likaja kundi la wari. Tumefahamiana? Ndio alivyoanza. Yako mengi tu, lakini sisi limeanzia kundi la wanaume na wanawake, na tumelisemea sana kule, lakini yeshazalika mengine. Tunakwenda wapi ndugu zangu? Hivyo malengo ya kuwapeleka watoto wetu madrasa wakajue kutamka tu, baadaye wawe ni waimbaji. Tunasema kwa kuambia walimu wa madrasa, ni dhamana nyinyi, acheni kuimbisha imbisha kasida huu wakati sio. Huna kasida unaimbisha, ila unaandaa mwanamuziki, baadaye utakuja kumuona. Tunamalizia ndugu zanguni katika imani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sinfani min ahli nari, watu aina mbili popote mtakapowaona hao ni watu wa motoni. Akaitaja aina ya kwanza, qaumun ma'hum siyatun, ni wale watu ambao wanatembea na mikwaji, iwe ni mchana iwe ni msiku, iwe ni usiku. Kaadhnabil bakari, mikwaju hiyo ina kama unene wa mkia wa ng'ombe. Yadhiribuna biha nnasa, wanawapiga watu. Na ukitaka kujua watu wenye kufa vifo vibaya dunia hii, wamojawapo ni watu wenye kupiga watu mikwaju kwa kuwaonea, wanakufa vifo vibaya sana kabisa, kuonesha hawa ni watu wa motoni. Lakini kundi la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wanisaun kasiyatun, na wanawake ambao kwa mtazamo wao kama amevaa hivi, ana guo lake hapa mpaka hapa, kitambaa chengine kama hayo anayofanywa hapa Kidoti, na ana guo lake hapa kutoka huku kitambaa chengine, maana hapa kitambaa chengine ili akate viuno vizuri. Na watizamaji ndiyo nyinyi nyinyi, sije mkasema hawamo humu, ndiyo nyinyi nyinyi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja dalili za ziada. Ukitaka kuangalia kwa juu, basi wana msuko wamesuka, au katia helpimi huku limeinuka kama nundu ya ngamia iliyolala. Lakini akataja aina nyingine kwamba wanapokwenda mwendo wao ni wa kuyumbayumba, ndio huo wa kukata viuno unaofanywa na makundi haya ya ngoma, ambayo baadaye wataingia watu hawa kwenye makundi makubwa ya muziki moja kwa moja. Lakini vile vile hata umwambie haki haitaki. Ndugu zanguni katika imani, man amila salihan fali anfusihim yamhadun, wale wanaofanya mazuri wanajitengenezea wenyewe. Usije ukadhania mimi nimekumbusha kama hivi na ukapata taarifa ukadhania ndo labda kukithirisha maasi unanipata mimi. Wallahi utakwenda kujuta mwenyewe. Mimi kwangu hakuna hasara kama ninalingania kwa ikhlas. Umefanya hujafanya, kwangu hakuna hasara. Hasara itakuwa iko kwako kukumbushwa na usikumbuke. Kwa hiyo ndugu zanguni, tutaweka hapa. Ilikuwa hili la mwisho ni tambihi, tujue kwamba vyuo vyetu, baadhi ya vyuo vyetu, karibuni vyote, baadhi ya vyuo vyetu vinazalishwa wana muziki. Anaanza kasida kasida, we kesho huyo kigana dume kizima cha kuhifadhi hizo 20 30, kukaa mbele akaimamu khatibu, kazi yake kana maiki hivi. Hamjawaona? Mmewaona? Tendo linaniuma lile. Lakini Mungu atusaidie, awaongoze vijana hawa, awaondoshe kwenye mapenzi ya kuimba na warejeshe kwenye mapenzi Ya kusoma Qur'ani. Baada hayo, watukufu wa Islam, tunashukuru sana kwa ujasiri wa subra, na tunamwomba Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zetu, yale mazuri tuyafuate na yale mabaya tuyaache. Hili inshallah tutalisemea sana hili, lakini kwa vile mizunguko yetu ni mikubwa, basi tumeanza kuligusa. Watoto hawa tuwanasihi, hawa wanaoimba hawa tuwaite, ni ndugu zetu, ni babu zetu, tuwanasihi, achana jambo hili. Wewe ni kijana ambaye ukishikamana na dini mpaka ukatoka mvi, una ahadi ya kwenda kuwekwa kwenye kivuli cha arshi. Wewe kijana kushikamana na dini mpaka ukaota mvi, huendi kuadhibiwa kaburini. Kuamrisha mema, ndugu zanguni, ni kazi ya sote, tunafahamiana, ni kazi ya sote. Kama mimi nimeamsha tu hii hali tunayokwenda nayo mbaya, watoto wale wote ndio waliokuwa kwenye madrasa na ndiyo tegemeo la mwalimu. Leo tayari wanishakamata pini, kwa sababu wameona Wanungwi, kwa sababu wameona Wamahonda, kwa sababu wameona Watumbatu, wanahisi ndiyo maendeleo. Haraka sana tuwaokoe wale. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kikweli ni yule ambaye wenzake watasalimika kupitia juhudi ya mkono wake na ulimi wake. Tuwanusuruni jamani wale kabla hawajaota mizizi, kwa sababu akiwa tayari kama wa kike kavishwa kazu pana. Nilikuwa naangalia klipu ya Nungwi kule, kuna mtoto anaimba, huyo nilisikitika sana kabisa, anaimba tena kilila, sijui hata tutumie lugha gani, makono mapana, na yale ni mambo yaliyoharamishwa. Hata rudi katika kitabu Al-Kabair cha Shamsu Dini ya Dhahabi, kasema miongoni mwa mambo ambayo hulaaniwa wanawake ni kuvaa makanzu yenye makono mapana. Unamnasihi nani? Unamnasihi nani kwa mauti wakati ambapo unacheka umekaa duara? Unamnasihi nani kupitia mauti kama sikuonesha sauti tu na kuna kupanda mzizi wa zina? Unamnasihi nani mauti? Nani umnasihi ndoa? Nani umnasihi ubakaji kupitia nyimbo? Shehe anatoa aya hafahamiki, ni uhuni tu. Tunafahamiana ndugu zanguni, hakuna kinachofundishwa. Wewe utamfundisha nani kukaa na mke kupitia nyimbo ya harusi? Mwalimu anahutubu saa nzima hafahamiki, anasomesha hafahamiki, ni mtindo tu kujifurahisha, maasi kwenda mbele. Kwa hiyo ndugu zanguni, huo ni ujumbe wetu. Ikiwa mtauona una maana ufuateni, na mkiona hauna faida niachieni mwenyewe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.